Mimi naitwa David King, International Journalist. Hii hapa ni BUHONGWA TV, karibu katika habari ya leo. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linaendelea na harakati zake za kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule sekondari na shule za msingi kwa ajili ya kukabiliana na vitendo vya kikatili na mambo mengineyo mabaya yanayoweza kusababisha kusitisha masomo yao na kutofikia malengo katika elimu yao na maisha kwa jumla. Akiongea mbele ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Ibanda na shule ya msingi ya Mkolani zilizopo katika kata ya Mkolani wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, kamanda wa polisi wilaya ya Nyamagana OCD Virginia Sodoka amewaomba wanafunzi hao kujiepusha na vitendo hivyo vinavyoweza kukatisha ndoto zao, huku akiwaomba kutoa taarifa kwa mamlaka husika.
Sikia nyinyi wanafunzi? Au mtu anakuja kukuposa bado? Akija kukuposa wewe bado binti mdogo, unatakiwa ufanyeje? Ukikataa ufanyeje? Toa taarifa, sawa eh? Unatakiwa utoe taarifa kwa nani?
Kwa mwalimu.
Kwa nani?
Kwa mwalimu.
Hapa tuna nani mmoja mmoja. Haya, kwa nani? Nyosha mkono. Haya, wewe hapa kwa nani?
Kwa mzazi.
Ehe, safi. Mwingine? Ehe, hapa kwa mwalimu, kwa mzazi, kwa mwalimu. Mwingine kule? Ehe, dawati la jinsia. Mwingine? Kituo cha polisi. Mwingine? Ofisi ya mtendaji ile pale, sawa?
Ndio.
Kwa mtendaji, kwa polisi kata. Huyu ni polisi Mnamfahamu?
kata.
Eh? Mliwahi kumuona wapi?
Hapa.
Wapi? Kwenye TV. Huyu ni polisi kata, ofisi yake iko wapi? Iko wapi? Ukienda ukiona mwalimu hujamuona, mtendaji unamuona, unauliza nani? Polisi kata. Unauliza nani? Polisi kata. Afande nani?
John Meta.
Afande nani? John Meta, polisi? Polisi kata John nani? Meta. Utoe taarifa, sawa eh? Ukiingiliwa kinyume na maumbile huku unafanyaje? Huku ukiingiliwa huku unafanyaje?
Unatoa taarifa.
Nione vizuri, ukiingiliwa huku unafanyaje?
Unatoa taarifa.
Huku unafanyaje?
Unatoa taarifa.
Ukiingiliwa huku unafanyaje?
Unatoa taarifa.
Huku unafanyaje?
Unatoa taarifa.
Ukiingiliwa huku unafanyaje?
Unatoa taarifa.
Ukiingiliwa huku unafanyaje?
Unatoa taarifa.
Huku unafanyaje?
Unatoa taarifa.
Tupashe, pasha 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 panda. Watoto, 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 watoto kwanza. Jeshi la polisi linawapenda, linawathamini, linataka msome mfikie nini?
Malengo.
Mfikie nini?
Malengo.
Malengo yenu ili muwasaidie kina nani?
Wazazi.
Muwasaidie wazazi wetu wanapokuwa wameishiwa nini? Nguvu. Sisi ndo tufanyeje?
Tuwasaidie.
Sasa kama unaingiliwa huku saizi utawasaidiwa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unaingiliwa huku utasaidia wazazi saizi?
Hapana.
Kwa hiyo tuache hiyo tabia, sawa eh?
Ndio.
Tuache hiyo tabia na tutoe nini?
Taarifa.
Toa taarifa kwa mzazi, toa taarifa kwa mwalimu. Kuna mwalimu mmemtaja hapa, mwalimu Matagi, ni yupi? Ni yupi? Mna imani na mwalimu, toa taarifa kwa mwalimu nani?
Matange.
Mmemtaja mwalimu Johari, ni yupi?
Yule pale.
Ni yupi?
Yule pale.
Simama mwalimu.
Mwalimu simama bwana, wamekutaja kwenye wimbo.
Taja. Toa taarifa kwa mwalimu nani? Kwa mwalimu nani? Mwalimu mwingine, mwalimu nani? Nani? Alfonsi. Mwalimu yuko wapi? Yuko wapi? Toa taarifa.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Mkolani, Inspector John Meta, amewaomba wanafunzi hao wasidanganywe kwa kupewa chipsi na lifti za bodaboda na kusema kuwa hivyo ni vyanzo vya wao wanafunzi kurubuniwa na hatimaye wanaweza kupata mimba za utotoni.
Darasa la 7 na darasa la 6 wako wapi? Wanyoshe mikono juu. Wangapi wanaodanganywa kwenye lifti? Wangapi wanaodanganywa na bodaboda na makondakta? Msidanganywe na chips na shilingi 200 mnazopewaga na watu ambao hamwajui. Tunaelewana vizuri? Kuna wale wanaosogea karibu na shule zetu hapa jirani. Anakudanganya, anataka kupe 200 au 500 ili akufanyie ukatili. Wapo hawapo? Mshawahi kuwataja kwa walimu wenu? Kwani hamwataji? Mnaogopa? Sikiliza, anayeweza kukua ni Mungu wako tu. Tumeelewana vizuri? Mtu asikudanganye kwamba atakuwa, hawezi akakuwa. Tumeelewana eh? Ndio. Asikudanganye akakupeleka kwenye maeneo ambayo sio zile nyumba ambazo hazijakamilika. Msikubali hata siku moja, sawa sawa? Ndio. Ukiona mtu wa namna hiyo, toa taarifa mara moja. Kama ni mwenzako anakuambia twende chooni tukafanye kitendo hicho, toa taarifa mara moja. Tunaelewana vizuri? Ndio. Mnanisikia huko? Ndio. Mnanisikia huko? Ndio. Nimesemaje? Tutoe taarifa mara moja. Ukiona mtu anakuambia nina 200 njoo, waliokuwa wanakaa maeneo yale pale, wanaokaa huku nyuma ya madarasa huku kwenye mavyoo vyetu, kataeni mara moja. Tumeelewana eh? Ndio. Na mtoe taarifa. Umesikia? Ndio. Nyinyi mnaokubali kwamba anakuleta lift kila siku, kataa. Jikite na swala la nini? Jikite na swala la nini? Wewe unayesema lifti wewe, jikite na swala la elimu kwanza. Achana na lifti. Njoo shuleni kama ulivyokuwa unakuja. Sawa sawa?
Inspector Dennis naye pia kilaani vitendo vibaya kwa wanafunzi hao.
Mwe mnatoa taarifa kwa walimu kama unamwogopa mzazi. Sio unakuja shuleni umepigwa, unashindwa kusoma, unashindwa kuandika, inapelekea mpaka unaumwa. Sawa? Kuna ukatili wa kiuchumi. Unaomba vile vitu muhimu kwa ajili ya shule, begi, uniformu, daftari, peni, penseli, mzazi anakunyima. Ile ya tuition mzazi anakunyima. Unatakiwa utoe nini? Taarifa. Huo ni ukatili wa kiuchumi. Mnaufahamu? Mnaufahamu? Mnatakiwa mtoe taarifa. Vipigo vya kupitiliza. Mnatakiwa mtoe taarifa. Sawa?
Nyie tulieni hapo.